Pale asubuhi na itapendeza mkiibuka kwa wingi kama huu. Karibuni.
Na taarifa ambayo ipo kwamba
Ni wao maybe hawajaiona vision ya viongozi wa shirikisho, lakini ndugu waandishi, nafikiri mnajua kwa takriban siku 4 sasa shirikisho limefanikiwa kupenya kwa kila mtu. Pengine hata huko mitaani kwenu mnajua kuna watu walikuwa hawajui chochote kuhusiana na shirikisho. Wewe umekaa kama kwa hujui kuhusu shirikisho wewe. Unataka kuniambia kwa unalijua wewe? Sijui umeelewa, watu wamelijua kuanzia siku 4 zilizopita au 5 zilizopita mpaka leo. Ni hatua kubwa, ni hatua kubwa kwa sababu ukifuatilia hizi corporate companies kama makampuni makubwa yanatengeneza soda sijui nini nini, kutengeneza kusukuma bidhaa fulani ndani ya siku 4 na ikafahamika au siku 2 ikafahamika kote, huwa wanaweka bajeti kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo tutasema kwamba Steve hatufai, lakini tukumbuke namna ambavyo kasaidia kulitangaza shirikisho. Shirikisho limetangazika, shirikisho limekuwa na meno, limeweza kuhamasisha wasanii wengi sana waweze kujiunga na vyama vyao ili vyama vyao viwe vina nguvu ndani ya shirikisho pia. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hichi kitu kikubwa sana. Na nimesikitishwa pia na baadhi ya comments za watu wengine wanasema kwamba huyu mtu hana exposure, hana elimu, hana elimu, yuko chini. Ukweli ni kwamba unapokuwa msomi, au sio bana, usomi ni pamoja na kujua namna sahihi ya kutoka draw na mazingira na jamii iliyokuzunguka ukiwemo watu. Umenielewa vizuri? Na tafsiri sahihi ya elimu, ni mkusanyiko wa tafiti mbalimbali zilizofanywa na kuwekwa kwenye mitaala. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ukichunguza kwa undani ni experience. Kwa kama mtu anayefanya kazi kitu ambacho ana experience nacho, anaishi nacho, hawezi kushindwa. Usipolielewa hilo unajiita msomi, definitely wewe uko intellectually deformed. Yaani ni kwamba maarifa yako ni machache. Jamani, mimi naweza kuongea mambo mengi lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiza muziki wa Rich Mavoko. Tusikilizeni muziki, mambo mengine tuongee kesho.
Swali la mwisho. Kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanasema kuwa Steve anakwenda kuwagawa kimakundi, kuwagawa kichama, na kwa sababu kuna moja ya kauli ambayo aliwahi kuizungumza kutoka kwa Baba Levo, alisema kuwa Steve anawagawa kiuchama. Kuna kauli aliwahi kusema kuwa wewe ni mbunge lakini unatokea chama fulani. Je, ni kweli Steve ataenda kuwagawa kimakundi?
Sioni kama ni kweli kwa sababu mimi nitakupa kazi moja tu ya kufanya. Ukikutana na Steve saa yote usiku, atakuwa na msanii ambaye hujamtegemea kama atakuwa na hang naye siku hiyo. Ana hang na wasanii wote, wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, wa dance, wa taarab, ana hang na wasanii wa Injili na kwingineko. Shirikisho litafuta sura ambayo vyama vyake vyote chini viko nayo comfortable hiyo sura. Umeelewa vizuri? Ukinipa mimi kazi ya kuweza kuwa nawasiliana na kila mtu, sijui nyoshi nani, siwezi. Sijui umeelewa vizuri, lakini Steve hiyo shughuli anaiweza. Kwa hiyo alipewa hiyo shughuli kwa sababu ana connection, ana sauti moja ambayo anaelewana na watu wote, ana hang nao, anawafahamu, anajua shida za wasanii, anasaidia wasanii wengi sana wakiwa na shida. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu kama huyo huwezi kusema kwamba huyu atusemea anajua shida zetu. Alafu kitu kingine ambacho watu wanachanganya, Steve alikuwa anachukua kama msemaji wa shirikisho, shirikisho linamwambia nini cha kusema, shirikisho linamwandikia vitu vya kupost. Limempa hiyo kazi kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kumwambia kama kaseme A E I O U, yeye akamalizia mpaka A B C mpaka Z, lakini akarudi katika A E I O U mule ndani. Ana uwezo wa kucheza na maneno mkubwa sana. Basi lakini anachoenda kusema anakuwa ameambiwa na shirikisho ndo akasemee hicho, anachoandika anakuwa tayari ashaandikiwa na shirikisho. Kwa hiyo sijaona kama hiyo ni shida. Sasa sijajua watu wanakuwa hawaelewi kitu gani hapo, na inasikitisha kikweli.
Okay, ni kweli nafasi ya msemaji haina mshahara?
Nafasi ya msemaji, maana wamesema mshahara, kwa nikasema msemaji na mshahara. Nafasi ya msemaji ni ukweli kwa sasa haina mshahara, kwa sababu inabidi mtu aanze kazi, kazi ionekane inafanywaje, ndipo masuala ya mshahara afuatie. Sijui kwa sababu hakukuwa na hiyo nafasi before, wala hakukuwa na huyo msemaji before. So yeah, karibu.
Oh, okay. Swali la mwisho naomba uliweke wazi kwa watu ambao labda wanahisi wewe na Mwana FA mko sawa. Baada ya ile kauli ya kukuita Rasta, wengi wamenukuu vibaya, lakini wewe na Mwana FA ni washikaji sana. Wewe ulichukuliaje hii na
As much as imesound kama na ukakasi kwa watu, na sijajua yeye alivyosema alisema kama kwa dharau kama ambavyo imepokelewa na watu au nini. Mimi nilikuwa niko pale kazini kama kiongozi. Kama mmefuatilia vizuri siku ile, watu wako na jazba wengi. Tuliitisha kikao kwa ajili ya kupata maoni ya wadau wetu wakubwa ambao ni wasanii. Tumetangaza Steve ndo msemaji, wamelipuka watu. Msemaji kivipi? Watu wanaongea katika peji zao na vitu kama hivyo. Tukasema bana, sisi ni waungwana. Hatuwezi kuwa tunaongea mitandaoni kama marobot. Tukutane face to face, tuongee. Lakini pia tukaweka sharti moja, wasanii wote watakao kuja wawe wanachama hai wa vyama vyao. Maana yake sisi nia yetu Tunataka msanii awajibike. Tunafikia hatua kuchagua watu kama kina Steve kwa sababu wasanii hawahudhurii chaguzi, hawahudhurii vikao vya maamuzi wala vya maoni, wala hawalipi ada za wanachama katika vyama vyao. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hili swala la Steve limewaamsha wengi. As much as kwa kuna wasanii wengi sana Bongo Flava wanapiga sana kelele, Steve kapendwa na vyama vyote vilivyobaki. Chama cha dance kinamtaka Steve, chama cha taarabu kinamtaka Steve, chama sijui cha injili kinamtaka Steve, chama cha rumba kinamtaka Steve. Umeelewa vizuri, muziki wa asili wanamtaka Steve, ambao hamumtaki nyinyi Bongo Flava mmoja. Sisi ni shirikisho, sio chama cha Bongo Flava, ni chama, ni shirikisho la vyama vyote chini. Tunasemaje, wengi wafanyaje? Kwa hiyo mnaweza mkaa mko wengi mnapiga kelele, lakini bado vote yenu inabakia kuwa moja. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo itumike hii kama sehemu ya kuwakumbusha wasanii kuwa responsible, kuacha kujiona wakubwa kuliko tasnia yenyewe, kuacha kujiona wakubwa kuliko mashirikisho na watu ambao wanasimamia maslahi yao, kwa sababu shirikisho shughuli yake kubwa ni kusimamia maslahi ya wasanii na stahiki zao. Kwa mfano, sisi ndio tumehusika katika kuondoa tozo za YouTube. Sisi ndio tumehusika katika kuhakikisha kwamba tozo zinarudi. Sisi tunahusika katika kuhakikisha kwamba tunapata miraba. Sijui umeelewa vizuri. Tumehusika katika kuhakikisha kwamba wasanii wengi kwanza sio wasomi, hawana form 4. Vyuo vinachukua watu ambao wameanzia form 4. Tumehusika katika kuhakikisha kwamba shule, vyuo kama sijui Bagamoyo au University of Dar es Salaam pale Faculty of Art wanachukua watu ambao hawajafika form 4 kwa sababu tu ya skills zao. Unakuta labda wewe msanii, labda tuseme msanii Barnaba, hauna form 4 lakini unajua kupiga gitaa, unataka kujiongeza na skills zako nyingine za masuala ya art, unapewa nafasi hiyo kwa sababu tayari umeshaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye una skills ambazo ziko juu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa sababu ukweli ni kwamba hata ukifuatilia hivi vyuo vya sanaa vingi, naombeni msinukuu vibaya, lakini hii ni experience yangu, that's based on my own personal experience. Vingi vimeshindwa kutoa mastaa kubwa kama ambavyo hivyo vyuo vyetu ambavyo vinachukua tu mtu kaibuka kutoka mtaani kama sijui THT, WCB na wengineo. Watu wanatoka tu mtaani lakini wanafanya vizuri na wako juu huko. Vyuo vyetu vya sanaa vimeshindwa hivi vitu, wakati hawa watu ambao wanachukua katika vyuo vyetu vya sanaa wana form 4 zao. Nini sababu hapo? Sababu hapo ni skills. Asanteni jamani.
Thanks for your time.